Ukiwa ni mwaka 10 tangu serikali ya kaunti ya Busia kuanzisha mpango wa ufugaji wa samaki kupitia kwa vidimbwi katika maeneo ya Butula, Nambale, Teso Kusini, Matayos na Funyula pamoja na ile ya fish cages katika Ziwa Victoria na ubunge la Budalangi, serikali imeanzisha mfumo wa kujenga vituo vya kuuza vyakula vinavyotokana na bidhaa za samaki ili kuwapa wakulima soko. Akiongea wakati wa kuzindua kituo cha kwanza katika kaunti ya Busia eneo la Wakhungu, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Osia amesema kwa mradi huu ambao umegharimu kima cha shilingi milioni 10 utawapa wakulima soko mbali na vyakula vinavyotokana na samaki.
The newly established Wakhungu Fish Eatery will be the first of its kind in the region. What we are calling now a fish hotel. In the fish hotel, you'll only find fish as the only menu. And this fish will be consumed locally and beyond.
Na leo tulimaliza ile fish eatery. Nataka kusema kwa mara ya kwanza in the Republic of Kenya tutakuwa na a restaurant specifically dedicated for fish.
I think our linkages, our continued linkages and friendship will ensure that we sustain this infrastructure for the sake of our people.
Waziri Osia amefichua kwa serikali ya kaunti ya Busia imenuia kuongeza kiwango cha uzalishaji wa samaki kutoka tani za metri 1000 hadi tani za metri 4300 mwishoni mwa mwaka huu.
Number one is to increase the value of aquaculture production from 200 million shillings to at least 1 billion shillings annually by this year, 2022. Our second goal in aquaculture is to attain 400% increase in the volume of aquaculture production from 1,080 tons to 4,300 tons annually by the end of this year, 2022.
Kutokana na mradi wa ufugaji wa samaki wa kisasa katika Ziwa Victoria, yani fish cages, serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa idara ya ufugaji wa samaki imelipa karo ya shule kwa wanafunzi mbalimbali katika shule za upili.
In the first year of 2020, the county government supported 214 students. In our second year, that is the year 2021, the county government supported 209 high school students. In our third year, the county government supported 252 students. So to date, the county government has sponsored 451 students to pay for the school fees in various schools.
Hatua hiyo imepongezwa na afisa anayesimamia idara ya ufugaji wa samaki katika eneo la Magharibi, Samson Kodera, ambaye alizungumza kwa niaba ya katibu wa kudumu katika idara hiyo Dr. Francis Owino pamoja na naibu chansela wa chuo kikuu cha Maseno Profesa Julius Nyabundi. Wawili hao wamesema kwa mpango huo ni mojawapo njia za kuwezesha serikali kuafikia malengo ya ajenda 4 kuu, mbali na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa samaki nchini.
Unapata mahindi, kuna kitu unapata. Unapata sijui nini, kuna kitu, lakini if you can do fish and get it, let's do it. Compared to fish ponds, the fish cages have taken on much better. I'm told that one of the biggest stumbling blocks is fingerlings. Let us overproduce fingerlings.
Kenya, with an annual aquaculture production of 20 metric tons, is ranked the fourth largest producer of farmed fish in Africa. The objective of this particular project being consistent with the Kenya national goals of achieving food sufficiency through exploitation of blue economy initiatives.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran zaidi mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Tuelekee Mombasa.